Hali ambayo kwamba imetukusanya hapa ya kuizungumzia amani na kuona ya kwamba amani imetanda sasa hivi, wallahi tusimameni kwa Allah na hakika tumwombee Mwenyezi Mungu ama tuombee Allah wale wote ambao kwamba walishikana kwa pamoja na wakafikiri kuhusiana na swala hili la amani, mpaka leo hii amani imesimama. Kwa sababu kuna mmoja katika wanachuoni anaitwa Muhammad Iqbal, ana maneno yake mazito usema, idha al-imanu daa fala aman wala dunya liman lam yuhyi dina waman radiya al-hayata bighairi dinin faqad ja'ala al-fanaa lahu qarina. Idha al-imanu daa fala aman, ikiwa iman hakuna basi amani nayo huwa hakuna. Wallahi wakati ule tuliokuwa tukiyafanya yale ambayo kwamba tukiyafanya, ndugu zangu, wallahi ilikuwa hatuna imani, kwa sababu mwenye imani aweze akakifanya kile ambacho kwamba tulikuwa tukifanya. Lakini sasa hivi na imani imepatikana, ndio maana amani imepatikana. Kwa hiyo Allah awe pamoja nanyi sana vijana wenzangu, kwa sababu wengi huwa tunakutana katika pishepishe zangu, twakutana watu wa Losto, mimi huenda nikatoa kalima Mwamanga. Ndio siku ya kwanza bwana Mheshimiwa Omar Boga aliniona nikizungumza mazishini, na hakika alinisikia nikihusia swala zima la amani. Ni kweli si kweli? Baada ya pale alichukua namba yangu akaniambia, wallahi wewe ni kijana lakini na saa hii watu wanapigana na wewe unazungumza maneno ya amani na hakutoki ugomvi, na vijana walikuwa wakinisikiliza. Kwa sababu kuna kitu kimoja mashehe, tukijueni, mazungumzo huwa mashehe hawakataliwi kusikilizwa, ila huwa wanakosa hikma, wanakosa busara ya kuwazungumzia vijana kama hawa. Wakisimama wanawatusi vibaya, wanawaona kana kwamba hawana maana, lakini hawa vijana, hii ndio ni jilu ya kesho, ndio generation ya kesho. Hawa ndio viongozi wa kesho, watakaa kwenye viti kama hivi ambavyo kwamba mmekaa nyinyi, mkiwa nyinyi nanyi watu wazima, mwafurahia maendeleo ya vijana wetu. Kwa hiyo ni hawa tuwe nao pamoja, tuwashikane nao mikono kwa pamoja. Kama ni kazi tuhakikishe tutawaangazia, tutawaangalia kwa wema sana hawa. Na swala hili la amani halikuanza, si kwamba tunalianzisha sasa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye ndiye wa kwanza kuhusia, akasema unsur akhaka dhaliman au madhulum, mnusuru ndugu yako dhalim, mwenye kufanya dhulma, au madhulumun, au mwenye kudhulumiwa, mnusuru, msaidie. Maswahaba wakauliza, mimi nitamnusuru akidhulumiwa, je, mwenye kudhulumu nitamnusuru vipi? Kwa sababu mwenye kudhulumiwa nitamnusuru, nitamsaidia kwa kuchukua haki yake na kumregeshea. Amepokonywa simu, mimi nitamfuata aliyempokonya, nidili naye, nichukue simu nimregeshee. Je, huyu mwenye kudhulumu mimi nitamnusuru vipi? Nitamsaidia vipi? Lakini Mtume kwa kuwa yeye ndiye ni bwana, yeye ndiye ni kiongozi kwa kila sekta na kila nyanja, ndio maana mmoja katika wasemaji akasema, ya mardha alqulub, ewe mwenye matatizo ya moyo, taalau ila saidaliyati Muhammad, njoo kwenye chemist ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika masuala yote Mtume amemaliza, akasema utamnusuru dhalim kwa kumpatia nasaha asidhulumu, kwa kuwa baada ya kudhulumu, adhulmu uqbahu ila nadami, ile dhulma baadaye ataenda kujutia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna ubabe wa maisha, maisha yetu ni mafupi sana. Hivi wafikiri kakaangu, ndugu yangu, katika msimamo ambao kwamba unaufanya leo hii, Allah subhanahu wa ta'ala aichukue roho yako, unatarajia ukaekwe wapi? Na siku ya kiyama ndio ile siku ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika hesabu zake hatopata shida. Allah atatuambia iqra kitabaka, soma kitabu chako mwenyewe. Kafaa binafsika alyawma alaika hasiba, wajitosheleza kujihesabu mwenyewe. Sasa ndugu yangu, kama Allah atatuambia hivyo, utafanyaje wewe? Kama utasimama katika msingi huu wa kuwa mimi ni kisigino sigeuki, lakini kwa sababu sisi nafsi zetu zina utu na zina ile chembe chembe na asili ya iman, ndio maana tukakubaliana na leo hii tumeshikana. Na wallahi hawa vijana nawapongeza sana. Sitaki kuwa mrefu kwa sababu mimi walikuwa wakijua fika kwamba mimi ni mtu wa Magutu, lakini hawajawahi.
Naomba historia yako ya Kibundani kidogo.
Naam,
Naomba utoe historia yako ya Kibundani na waheshimiwa pale.
nizungumzie issue ya Kibundani.
Historia yako ya Kibundani
Naam, kidogo nimeambiwa nitoe kumbukumbu katika baadhi ya masaili ambayo kwamba niliyapitia wakati mimi ni mtu wa Meka, mimi ni dai.
Mimi ni ustadh, kazi yangu ni ya dawa, kazi yangu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi lakini mkaazi wa Meka. Sasa naambiwa, je, mimi nilionana na changamoto gani? Wallahi, katika changamoto ambazo kwamba nilikuwa nikiziona za kukosekanwa kwa amani, wallahi ilikuwa ni mtihani. Kuna wakati mimi naenda kuhutubu kwa Mwacheni kule Kibundani. Sisemi kwamba kuna kijana alinishika matai wala nini, lakini katika mazungumzo wallahi nilijua kwamba kumbe kuna uhasama mkali sana. Nilipita sehemu kulikuwa kunapigwa vitaru. Kuna baadhi ya vijana waliniona hapa, wainue mikono, walikuwa wanachimba mitaru. Wakaniona napita wakasema, huyu ustazi ingekuwa wale wenyewe wale wengine ambao kwamba si ustadhi tungemuonesha, lakini hawakunifanya kitu wallahi. Wa fi saraha raha. Lakini waliniambia hawa na wananikumbuka, mimi siwajui, lakini walisema huyu ustazi huyu wameka huyu. Ina maana ilikuwa haijalishi kama tulivyoambiwa, bora wewe wa sehemu fulani unaingia kwenye matatizo. Na mara nyingine utaingia katika matatizo kwa sababu al-irqu dassas, kishipa cha piga mbali. Mimi katika hawa lile jina tu tayari lilikuwa linaniuza. Umesikia kijana hapa, kuna kijana amesema mimi naitwa Amisi, alafu baadaye akasema lakabu yake inaitwa Fighter na jina lake ukilifuata anaitwa Bwaza, na mimi ni Ustadh Omar Bwaza. Basi ilikuwa nikifika sehemu nikiulizwa jina tayari watu wananiambia wewe mbona kule kwenu kuko hivi, napata changamoto. Lakini wallahi kupitia jopo ambalo kwamba limeshikana na likahakikisha katika nasaha walizozifanya wakaweka watu kwa pamoja, wallahi Mwenyezi Mungu awabarik, na sisi hatuna cha kuwalipa ila kuwaombea Mungu awafungulie miangaza yao zaidi na zaidi, kwa sababu tunaambiwa almuslimu man salima.